Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha sana ndugu zangu nyote mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Mnaendelea kufuatilia na mnajifunza kupitia channel hii ya Dr. Sebuse. Ikiwa ni mara ya kwanza unatembelea channel hii na hauja subscribe, na kuomba usubscribe, like na comment, kuendelea kujifunza na kupata masomo ndani ya channel hii. Leo nimewaletea mvuto mkali sana katika biashara, mvuto wa kuuza kitu chako. Ikiwa unauza kitu chako hakiuziki, ikiwa wewe unafanya biashara za kutembeza, ama unafanya biashara mahala kokote kule, una kibanda chako basi au unasafiri, ni mtu wa kusafiri, unasafirisha vitu vyako. Sasa umekuwa mtu wa kuhangaika, umekuwa ni mtu wa kuhangaika, mtu wa kunungunika kweli kweli, una mvuto, umepoteza mvuto, umekosa mvuto katika biashara yako. Lakini kwamba jua kwamba mvuto utapatikana vipi? Mvuto unapatikana kutokana na ile hali ya mtu nyota yake kuwa sawasawa, na kuwa hana vifungo vyovyote na njia zake zinakuwa ziko sawa. Njia hazijafungwa na warozi. Warozi tulutumbi hawa wanafunga njia za watu, unajikuta njia zako zimekaliwa na warozi, basi mambo yako yamefungika kweli kweli. Basi mtu wa namna hii, basi kila anachokifanya haliendi, atafanya kitu chake, atafanya biashara, biashara haitokwenda, haitouzika kabisa. Mvuto umepotea katika biashara kutokana na kuwa na nuksi. Mtu ana nuksi, vifungo vimekisiri katika mwili wake, biashara imeingia nuksi, basi biashara imekuwa kudolola, hakuna maendeleo katika biashara hiyo. Sasa ikiwa una mikosi, huwezi fanikiwa katika mambo yako, kwa sababu kile utachokifanya basi kitaingia katika mkosi. Kile unachokifanya kitaingia mkosi, hakuna kile utakachokifanya kitakachokamilika. Utafanya mambo yako nusu nusu, mambo yako yatakuwa hayakamiliki, mipango yako itakuwa ni yenye kuishia njiani. Sasa ikiwa una nuksi kwanza, ikiwa una nuksi kabla ya kupata mvuto huu nitaeleza, ambao ni mada nimekusudia kuielekeza. Ikiwa una nuksi, hebu tafuta dawa hizi, tafuta dawa moja, hii inaitwa Abat Nuksi. Chukua Abat Nuksi, nenda katika maduka ya dawa za asili, omba dawa hii, ununua dawa hii inaitwa Abat Nuksi. Chukua Abat Nuksi, changanya na nyota nyeupe, changanya na maganda ya miwa, maganda ya miwa yale watu wamekula miwa, wametupa yale maganda. Chukua yale maganda ya miwa, yatwange vizuri, changanya na Abat Nuksi, weka na nyota nyeupe, weka na marashirozi, weka pamoja na unga wa mkunazi na unga wa mzaituni, utaweka na mosha fedha ndani yake, weka karafuu maiti, weka na jivu la jalalani na majani ya mbaazi yaliyoanguka chini na chumvi ya mawe. Changanya mchanganyiko huo, tumia kuoga asubuhi na jioni ndani ya siku 3. Tumia kuoga asubuhi na jioni ndani ya siku 3, basi utakuwa nuksi zimeondoka. Baada ya hapo, chukua dawa hizi, hizi dawa mujarab sana, dawa za Kisukuma hizi, dawa hizi za Kisukuma. Chukua dawa moja inaitwa Itinginya Nguru. Chukua Itinginya Nguru ama kwa jina lingine inaitwa Itandula. Chukua Itinginya Nguru, weka na chababila, changanya Itinginya Nguru, chababila, weka izunya, weka kangurubare, weka nseki hapo, weka mwitano, weka hapo utaweka dawa nyingine ya Kisukuma hapo, huwa naikubali sana, inaitwa kuya mang'ombe na babanirwa, weka na babanirwa. Changanya dawa hizo zote, basi tumia kuoga asubuhi na jioni, na mchanganyiko huu utatumia kuchanganya katika mafuta yako ya kupaka. Sasa hapo utakuwa tayari nyota yako imekaa sawa sawa. Sasa ikiwa wewe unauza kitu chako hakiuziki, ikiwa kitu chako unauza hakiuziki, ama unafanya biashara zako biashara haiendi, basi hebu chukua mchanga wa biashara. Chukua mchanga unaopatikana katika sehemu yako ya biashara. Ikiwa wewe ni mama ntilie, sehemu unaofanyia biashara yako, kama una kibanda au kuna kasehemu kamgawa unako, hebu chukua mchanga, chota mchanga wa sehemu ile, tafuta nafaka, au tafuta chakula chochote ambacho cha nafaka yote ambayo unajua kabisa hii inapendwa na ndege, ndege wanapenda. Ikiwa kama kuna mchele, chukua mchele, changanya pamoja na huo mchanga, alafu utasoma Sura Talaq. Utasoma Sura Talaq ukifika aya ya 8, kama sikosea aya ya 8 hivi, inasema sayajalallahu ba'dahu al-usri yusra. Sasa hapa kuna namna ya kurudia hii aya, na hii aya inatokana na hurufi, idadi ya hurufi za jina lako. Idadi ya hurufi za jina lako ziko ngapi? Sasa mfano wewe unaitwa Hassan, unaitwa Hassan. Hassan labda ni ya H A S S A N, Hassan, H moja A mbili double S zinakuwa 4, N inakuwa 5, I mwisho inakuwa 6. Kwa hiyo naona kabisa kwamba jina Hasani ina maana lina herufi 6. Jina lako unaitwa Hasani. Kwa hiyo utachukua idadi ya hizo herufi ambazo umezipata ni 6. Ukifika aya hiyo sayajalallahu badahu al-usri yusra, rudia mara 6 hiyo aya hiyo utarudia mara 6 kulingana na idadi ya herufi za jina lako. Baada ya kusomea mchanga huo pamoja na ambao umechanganywa na hiyo nafaka uliweka, basi utachukua utakwenda kumwaga katika biashara yako. Watakuja ndege, watakuja kuku pale, ndege au kuku, bata, nani watakuja watakula. Watakapokula hapo basi tayari huo mvuto utakuwa umeshatengenezeka hapo, utapata biashara, wateja wengi katika biashara. Ni kama kweli unauza kitu chako hakiuziki, ikiwa unauza kiwanja chako hakiuziki, basi fanya hivyo kama nilivyokuelekeza. Nenda kachukue mchanga kwenye kiwanja chako, changanya na nafaka, soma suratu Talaki kwa kufuata utaratibu huo niliokuelekeza, kwa kutumia taratibu hiyo kwamba wewe unaitwa Hamisi, angalia idadi ya herufi ya jina lako. Ukifika ile aya ya 8, sayajalallahu ba'dahu al-usri yusra, rudia kulingana na idadi ya herufi za jina lako. Baada ya kufanya hivyo utamwaga mahala hapo, watakuja ndege watakula, haitochukua siku 3, basi utaona maajabu makubwa sana na kiwanja chako ama nyumba yako itakuwa ni yenye kuuzika. Haya maswali nimepata kuulizwa sana. Nimeulizwa sana na watu, Dr. Sebuse, vipi tutapataje wateja katika biashara yetu? Tutapataje mvuto katika biashara yetu? Tunauza vitu vyetu haviuziki, tunauza nyumba zetu haziuziki, tumehangaika, tumefanyaje? Sasa hebu tumia taratibu hizo nilizokuelekeza. Cha kwanza kama nilivyosema, narudia, hakikisha kwanza uone mwili wako uko sawa sawa, mwili wako uko safi, una nuksi yoyote, una vifungo vyovyote. Tengeneza mwili wako ukiwa sawa, nyota yako iko sawa sawa. Basi fanya hiki nilichokuelekeza, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata kuona maajabu makubwa sana, na utanikumbuka si kwa kunitumia pesa tu, hata kwa kuniombea dua, ili niendelee kukuletea masomo yenye tija, masomo yenye kukusaidia na atakayokufungua katika mambo yako. Ndugu zangu, ikiwa unahitaji dawa za mvuto, unahitaji dawa za mvuto wa ajabu, nauza dawa za mvuto wa ajabu. Nina dawa hapa, dawa mvuto sana, dawa ya mvuto wa ajabu. Hii ni dawa mujarab sana. Nimechanganya hii dawa, imechanganywa na vizimba vyote vyote, kalungubali hiko, nseki hiko, ihona, ngona iko hapo, gwagwa hiko ndani yake. Nimechanganya dawa hii, ni mvuto sana. Hii dawa ni mvuto sana. Dawa hii inauzwa kwa shilingi 150,000. Utakapotumia dawa hii utakuwa na mvuto wa ajabu. Dawa ya mvuto wa ajabu itapandisha nyota yako na mambo yako yatakwenda vizuri sana sana. Watu wanaulizia, mbona dawa zako ni ghali sana? Hizi dawa ni za uhakika na kuuzia dawa ambazo natengeneza mwenyewe, dawa ambazo nachimba mwenyewe. Kwa hiyo ni dawa ambazo zinakubalika na wengi wanatumia dawa hizi, wanaleta matokeo mazuri sana. Ikiwa unasumbuliwa na nguvu za kiume, na dawa nzuri sana kwa ajili ya nguvu za kiume, na dawa kwa ajili ya wale wanasumbuliwa na tezi dume, na dawa kwa ajili ya uzazi. Wewe mwanamama ambaye umesumbuka na uzazi, umehangaika miaka na miaka kwa ajili ya uzazi, basi na dawa mujarab sana kwa ajili ya masuala ya uzazi. Lakini pia watu wote wanaosumbuliwa na tezi dume pamoja na UTI sugu na maradhi mengine yote, maradhi ya uchawi, nuksi, mabalaa, mambo hayaendi, mipango na matatizo katika ndoa yako, mahusiano yako yamekuwa shida, basi hebu nitafute, nipigie simu kwa namba zangu 076331 4206, 0765840681, ama nitafute kwa namba yangu ya Airtel 0684150612, nitafute kwa WhatsApp kwa namba yangu 0657929022. Na kuombeni jamani, msubscribe, mlike na mcomment ili kuendelea kupata maarifa. Na ikiwa una swali basi nipigie simu kwa namba hizo, usibipu. Kuna watu wanabipu au mtu anatuma message tu, bwana fulani, sina muda na kazi nyingi, sina muda wa kukaa kuanza kujibu message ya kila mmoja. Piga simu ukiwa una shida. Ukiwa una swali basi piga simu. Ikiwa una maoni comment hapo kwamba mimi nahitaji Dr. Sebuse uelezee kitu gani, basi nitakuja, niko kwa ajili yenu na niko kwa ajili ya kuwanufaisha nyie na kuwapa elimu hii. Kwa hiyo ikiwa unahitaji somo gani lielezwe hapa, basi hebu comment hapo, mimi nitajitahidi kwa namna nitakavyoweza. Basi Allah atakaponijalia nitatoa somo hilo kwa ajili ya nyie mpate manufaa yatakayowasaidia kokote mliko ulimwenguni. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.